Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Elias. Niko hapa napenda kumshukuru Mungu nimejifungua salama. Nimejifungua mtoto wa kike anaitwa Emiliana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Agnes James. Napenda kumshukuru Mungu kwa mara nyingine tena. Wapendwa, nilikuwa naumwa sana. Nilikuwa naumwa takriban miezi 3. Sipati usingizi, silali. Yaani usiku mimi nakesha, mchana ni wa kwangu. Sikuwa hivi jamani. Lakini namshukuru Mungu kwa mahali hapa. Amenipigania. Kwa kweli amenipigania. Mimi nilijua nakufa. Yaani nilijua nakufa kabisa. Inafikia wakati mwingine hata nikijiona nasema, Mungu. Kweli Mungu wa mahali hapa anaweza. Nimepambana. Siku moja nikawa najisikia sasa moyo unauma sana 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 sana. Nikaamka asubuhi nikasema nifanyeje? Roho ikanituma kwamba nenda ukamuone mtu wa Mungu. Nikainuka nyumbani paka kule redioni. Nikafika pale redioni nikamkuta baba. Nikamwambia baba, najisikia vibaya sana. Akaniambia wewe una tatizo gani? Nikamwambia mimi naumwa. Akasema mwanangu, nenda ukae utulie. Aliponiambia nenda ukae utulie, nikamwambia jamani, mimi najihisi kufa. Mbona ananiambia niende nikae nitulie jamani huyu baba? Lakini nilitoka pale. Imani inaniambia kweli alivyokuambia nenda ufanyeje ukae utulie. Nikatoka pale pole pole nikaenda nikatafuta usafiri nikaenda nyumbani. Nilipofika roho inaniambia kwamba umeambiwa nenda ukae utulie. Muda huo najisikia vibaya sana. Nasema ukiwa na imani utapona mwanangu. Kweli nimekuwa na imani kwa jinsi alivyokuwa amenieleza. Nimepambana mno wapendwa. Hatimaye kweli aliposema nenda ukae utulie, nimekaa nimetulia na kumuomba Mungu. Sijafanyiwa chochote mahali hapa. Hata watu wanaonijua nilivyokuwa naumwa wanasema we umepewa nini? Kaambia sijapewa chochote. Yaani sijaguswa chochote, sijafanya, yani zaidi ya maombi ya hapa. Ndio yaliyoniponyesha. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hatua niliyofikia. Sikuwa hivi jamani. Mungu wa mahali hapa anaweza. Na kama kuna watu wako huko nje wananisikiliza wenye matatizo kama yangu, hawalali, hawasinzii, waje mahali hapa kuna uponyaji. Uponyaji uko mahali hapa jamani. Mungu anatupigania na Mungu anatupenda. Nashukuru Mungu wa mahali hapa kwa kweli. Aliponitoa ni mbali. Mimi sikujua nitasimama. Na wala sikujua hata siku ya leo nitakuja niongee maneno haya nayotoa kinywani kwangu. Wapendwa, Mungu anaweza. Tumlilie Mungu usiku na mchana. Nilikuwa ni mtu wa kukata tamaa. Ilifikia muda nilikata tamaa kabisa. Pili, namshukuru Mama Devi. Alisema, dada, usipende watoto wako wakaitwa yatima. Empiga moyo kodu mlilie Mungu. Kweli nilikuwa nikifikiria watoto wangu hawana baba. Leo waje waitwe yatima. Namshukuru sana huyu mama. Leo nimesimama muda mwingine nikiona watoto wangu nasema, Mungu unaweza. Sikujua kweli mimi nitapona. Leo nimepona, nasimama na ushuhuda natoa. Na naendelea kufanya kazi zangu vizuri. Namshukuru Mungu anaendelea kunipigania. Asante Baba wa mahali hapa. Asante Mungu wa Muemezi, endelea kunipigania na uendelee kupigania na familia yangu. Kweli nimesimama. Nilikuwa na jaribu zito. Ukilala unaona naingia shimoni. Sioni, giza limenijaa masaa yote. Nakosa amani, nasema nimekuaje? Nikiona humu kanisani watu wanacheza. Msinione nilikuwa kanisani hapa nilikuwa na jaribu zito. Watu wanasimama wanacheza hapa, nasema jamani, hivi mimi naye nitakuwa kama hivi? Nitasema yani moyo wangu haupo hata kama baba anahubiri hapa. Sipo kabisa. Mimi naona giza tu, giza tu. Si kwamba amesema giza litoke. Toka giza, kwa alihubiri somo la giza. Hiyo siku giza lilinitoweka kabisa. Sioni giza toka hiyo siku. Toka hiyo siku sijaona giza wapendwa. Kweli nilikuwa na miezi 3 sijalala. Nilikuwa usingizi ulikuwa sina, yani mchana kutwa usiku kucha. Lakini nilipofika mahala hapa Sasa hivi usingizi nalala. Nalala kabisa, namshukuru Mungu. Nashukuru Mungu wa mahali hapa. Ingawa wengi wanasema wewe unaenda huko kufanyaje? Nikasema Mungu, ninaposali ndo Mungu wangu yupo. Amenitoa mbali Mungu wa mahali hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunipigania mpaka mida hii. Hata ninapoamka nasema Mungu hivi kweli upo? Ninapokosa kufika hapa sasa hivi najisikia vibaya sana. Maombi yote haya siku ngapi yamepita hapa na nasikia kwenye redio. Yaani natamani hata kupasuka, nasema Mungu. Yaani namshukuru Mungu, haina shida. Mungu wa mahali hapa anaweza, wapendwa. Tusitange tange. Ilikuwa inafikia muda tunatanga tanga. Kweli Mungu wa mahali hapa anaweza. Hayupo sehemu zingine hakuna, ni hapa Mungu yuko hapa wapendwa. Hata mnaonisikiliza, Mungu yuko mahala hapa. Mimi sikujua kuwa leo nitasimama. Viungo vyangu vya mwili wote sijui vilikuwa wapi. Yaani mwili wote ulikufa. Mwili wote ulikufa kwa kweli. Lakini leo nimesimama. Mimi ni mzima kabisa. Yaani ni mzima. Nilikuwa silali. Namshukuru Mungu. Asante Baba, shukrani yangu nitaleta.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sara Mayala, nina sababu ya kumshukuru Mungu. Jumapili ya tarehe 5 baba alinishika mkono. Aliponishika mkono nilikuwa na mzigo huku mabegani, unanisumbua sana miaka 8, nahangaika kila mwisho wa mwezi. Yaani ukifika tu tarehe za kuingia kama sisi wanawake, yaani linatembea mguu wote huu na tumboni, yaani linacheza kama mtoto. Lakini tangia Jumapili nilipotoka hapa nililala usingizi mzuri sana. Baba aliponishika mikono nakashika na tumbo, nikasema Mungu wangu, tumbo langu hili kupitia mafuta haya ulifungue katika jina la Yesu. Na lenyewe sasa hivi nilizima kabisa, na begani mzigo haupo. Nakushukuru mtu wa Mungu baba. Amina. Nikaleta shukrani yangu Jumapili.
Bwana Yesu apewe sifa. Basi namshukuru Mungu, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Kwanza ni siku nyingi nasikiliza kwenye redio Mwemezi Mwemezi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nikamwomba Mungu siku moja na mimi nifike kwa Baba nikamuone, maana kwa sauti tu ni sauti nzito. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa mafundisho makubwa sana ambayo wengi yameshawashinda kuyafundisha, lakini Baba amejitoa kuyafundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mimi nimeokoka na nampenda Yesu na sio mtu wa dini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mtu yeyote ambaye anaishi kwa dini, huyo ni mpinga Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wakuu wa dini ndio waliomuua Yesu. Mpaka leo kweli makanisani, mimi ni mzee wa kanisa wa PAG. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nimejitahidi sana kufuatilia kwa nini kazi ya Mungu imelala sana, lakini kwa mafundisho ya Baba amenifungua sehemu kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka nikagundua ya kwamba ndio maana hata Yesu alikuwa anatamka kweli, wale wakuu wa dini wakaanza kumpinga. Kumbe mpaka leo Yesu, watu wanamtamka Yesu kwa kweli, wanaanza kumpinga wakuu wa dini. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni mzee wa kanisa wa PAG, niko kule Mbizi, lakini nimetafuta sana kwa nini makanisa yetu hayaendi mbele. Unajikuta mambo mengi yanahusu tu mambo ya dini dini, si ngazi za juu, ngazi za nini, lakini Mwemezi amejitahidi kufundisha kweli, na kweli tunaofuatilia redio tunapata kweli kuiona ilipo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiondoa tu dini, maisha yetu tutabarikiwa sana. Tukisema kweli tutashtakiwa hata kwenye mabaraza ya wakuu wa dini. Lakini Yesu akasema kwamba msiogope, maana nitakuwa pamoja na ninyi, na msiwaze kwamba mtajibu nini, bali Roho Mtakatifu atawaambia kujibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli leo Mungu amenipa kibali cha kufika hapa nione Mungu wa mahali hapa anavyoabudiwa. Nimefika hapa nikaona ni gulio la watu wanakuja kumwabudu Mungu wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Hawajaja kumwabudu Mungu wa dini, bali Mungu wa kweli. Basi ni jambo kubwa. Ilikuwa kwamba tungefika jana, lakini ikanyesha mvua tukashindwa kuja. Lakini kwa kwamba Mungu kama ishivyo lazima tufike, na kweli Mungu ametoa kibali. Namshukuru Mungu. Watu wa Mungu, kaeni mtulie, hapa ndipo Mungu alipo. Bwana Yesu apewe sifa.
Ni zaidi ya mamilioni ambao wameshaokoka kupitia sauti ya Baba. Kwenye redio wameshatubu watu wengi mno. Watu wengi leo tunaipata kweli, kumbe kweli ilikuwa imeshafichwa. Lakini kupitia mahubiri ya Mwemezi tumeanza kuijua kweli ilipo. Ndio maana Biblia ikasema kwamba mkiijua kweli, nayo kweli itaweka huru kweli kweli. Na kweli mpaka sasa hivi mimi najihisi kuwa huru. Nimekaa uzao wa kanisa miaka mingi, lakini nilikuwa sijajua kweli yangu iko wapi. Lakini kupitia mafundisho ya Baba kweli nimeshaiona. Kumbe kumjua Mungu ni chanzo cha maarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Katarina Simoni. Namshukuru Mungu kwa kunirejeshea joto langu. Nilikuwa wa baridi. Yaani usiku nilikuwa silali bila nguo, nalala na sweta miaka yote, iwe joto, iwe baridi, iwe mvua. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu. Yaani sweta toka Jumapili baba amenishika mkono, baridi likaisha, nikawa wa moto mpaka sasa hivi. Yaani baba nilikuwa nalala na sweta. Yaani sio kwamba eti nalala na nguo ya kulalia, hamna. Nilikuwa navaa nguo ambayo ni nzito, yani ambayo ni nzito, halafu najifunika na zile blanketi, halafu na sweta zile ambayo yani kiangazi, masika, yani ile jua lilikuwa linachemka, mimi nilikuwa nalala na sweta. Ikifika saa 12 mimi navaa sweta mpaka asubuhi. Lakini sasa hivi toka Jumapili ile baba alivyonishika mkono akaniona, mbona wewe wa baridi hivi, nisubiri hapo. Nilivyomsubiria akanigusa. Yaani nililala sina shuka, nilishangaa naitafuta shuka asubuhi, nikasema kumbe leo sijajifunika shuka, imekunjwa kule kwenye mto. Nikamshukuru Mungu, nikasema yes, Mungu huyu. Pia baba, namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi ya mikono yangu. Mimi kwa sasa hivi naitwa Fundi Katarina, Fundi Mama Neema, kwa sababu kipindi tulikuwa tunasali kule nilikuwa sijui kusuka, nilikuwa sijui chochote. Baba akatuambia kila mtu ambaye alete kifaa ambacho anatumia anatendea kazi. Mimi nilikuwa napenda sana kusuka, nilikuwa napenda kushona. Mimi nilichopeleka kwa baba, nilipeleka sindano ya mkono na klochi ya kufumia vitambaa na chanuo. Akatuombea baba. Toka hapo nilikuwa na ule mwamko wa kunani wa kwenda kusuka. Nikaenda kwa dada mmoja hivi nikamwambia, dada, mimi najua tu za mkono lakini sio nzuri. Naomba niwe naangalia unavyosuka. Akaniruhusu. Nikawa namwangalia sielewi chochote. Nikaenda tena kwa saluni nyingine na penyewe sioni, nikakata tamaa, nikasema kwanza nilisha sijui tu yani hata sielewi. Lakini baba nilivyopeleka ile chanuo nikapata ile mwamko wa kusuka. Tulikuwa tumepanga nyumba moja na mdada fulani, nikamwambia dada, mimi najua kusuka ebo, nisijui hata kuishika, naiangalia tu hivi kuiona. Nikamsuka ya kwanza ikaenda kushoto, nikausuka ya pili ikaenda kulia. Nikasema yeye Mungu nisaidie. Nikahamia kijijini kule Isumbi. Nilipohamia nikamaliza kama vile mwezi mmoja, ikatokea sherehe. Kuna binamu yangu akaniuliza unajua kusuka hivyo? Nikamwambia najua. Nikasema hivi, Mungu, yani huyu mtu atakuwa ni wa kwanza tangazo langu, atakuwa ni mteja wangu wa kwanza kutangazia biashara. Nikamwambia Bina, chukua bunda moja la rasta nije nikusuke bure kabisa, si yani bure kabisa. Mimi najua akilini nafanyaje, Mungu ataniongoza. Alivyoleta bunda moja nikamwambia nakusuka teremka. Alisema nimsuke Yebo Faster. Nikamsuka Yebo Faster ya bunda moja. Pia kwa jirani alikuwepo fundi sasa anayejulikana, alikuwa na wasuka watu walikuwa wamejaa hivi. Mimi toka asubuhi paka saa 8 niko na mtu huyu mmoja afu ni Yebo Faster. Ila nilimsuka vizuri. Wakati naanza tu kuchana hivi nikamwambia Mungu, mimi sisuki, mimi sifanyi chochote, wewe ndio unayejua. Naomba uniongoze nijue kusuka. Yani watu wote akimwona huyo mtu awe tangazo langu. Yaani moja naanza kupasua. Mungu wewe ndio unasuka, mimi nikitendea kazi, mimi ni chombo chako tu, niongoze. Cha kufanya nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Namshukuru Mungu, yani nilimsuka yule dada, akawa umesikia wapi? Akawa anasema hivi, kuna mgeni hapa amekuja jirani hapo kwa fulani, anaitwa Mama Neema, karibu na kwa fulani. Toka hapo nikawa wakawa wananifuata watu, naanza kuwasuka, ila sasa natumia muda mrefu. Nilitumia masaa 5, 4, Sasa hivi natumia masaa 2.5 yebo tena, yani nasuka ambayo huwezi ukaamini. Nikikuangalia tu hivi unajua umesuka umeanzia wapi, umesukia wapi, umemalizia wapi. Sijafundishwa, sijaenda shule ya ufundi, sijaenda kokote, ni maombi tu na kuamini. Kwa ajili ya baba. Baba nakushukuru. Amina. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia kwa busu takatifu. Mwa. Napokea. Ninamshukuru sana Mungu kwa maombi ya kichwa. Siku ya Alhamisi sisi ndio wale tunaopenda vile vya mbele mbele vya moto moto. Kama kawaida saa 8 hapa mambo yakawa ni mazuri, akili yangu iko vizuri, na wakati ninaombewa niliona kama vitu vinatoka kama nyota nyota kwenye paji la uso, kasikia vitu vinachoma choma. Mungu ni mwema, nimepokea uponyaji, niko vizuri, akili iko timamu. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtu wa Mungu. Mungu ametupendelea, ametupa neema. Watu wa mji wa Kahama tumepata baba mzuri, tumepata dadii mzuri, ametufundisha, tumefundishika kwa mafundisho yake. Na leo hii nadhani kila mmoja ananiona jinsi nilivyo. Ni kwa sababu ya kukubali na kutii, kufundishwa na kufundishika, kuambiwa na kuambilika. Ninamshukuru sana mtu wa Mungu Jobini Mwemezi, Mungu akubariki sana. Umekuwa chombo cha baraka sana katika maisha yangu, umekuwa chombo cha baraka sana katika mji wa Kahama. Mtu wa Mungu amesema siku ya tarehe 7 mwezi wa 4 kutakuwa na maombi ya kuombea watoto. Tusipuuze jambo hili, liingie akilini mwako, liingie kichwani mwako, liimbe moyoni mwako. Maombi haya ni muhimu sana kwa ajili ya watoto. Akasema watoto wa kiume. Sasa hivi kuna janga la watoto wa kiume anzia miaka 6, 7, 8, 9, 10, 11 mpaka 12. Adui anajitahidi sana kupanda mbegu mbaya kwa watoto wenye umri huo. Ni waombe wazazi tusipuuze. Kama adui wamepanda mbegu kwa gharama kubwa, na sisi siku hiyo tutakuwa na mbegu kwa ajili ya kuharibu mbegu mbaya iliyopandwa na adui. Tutaandaa sadaka kwa ajili ya watoto. Andaa sadaka yako. Adui ameleta uharibifu, hajaja mikono mitupu. Anataka mbegu yake iendelee kusambaa. Tunasikia matangazo, habari zilizoko duniani, jambo la ushoga, nchi zingine tayari wamekwisha kusainisha, wamefunga mikataba. Lisiingie katika nchi yetu na wala lisiingie ndani ya nyumba zetu. Mtoto wa kiume na wa kiume wanaoana. Mama umebeba mimba miezi 9, unapata mkamwana mwanamme, una kijana wako anakuletea mkamwana mwanamme, inawezekana kweli? Haipendezi. Tupande mbegu njema wazazi, tujiandae vizuri. Andaa sadaka yako kwa ajili ya kupanda mbegu njema kwa ajili ya uzao wako. Upate wakamwana wa kike, upate wakulima wa kiume, sio upate mkamwana wa kike. Shoga, wasagaji kwa wasagaji. Binti anakuletea mkamwana binti mwenzie. Hapana, hii ni hatari kubwa. Sisi tumepata mtu wa Mungu, baba mzuri, ametupa taarifa juu ya jambo hili, na sisi kama wazazi tulisapoti jambo hili. Tarehe 7 mwezi wa 4, hebu tupande mbegu njema kwa ajili ya watoto wetu. Tusibaki kulia, tusibaki kuomboleza, tusibaki kunungunika. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Umekuwa baraka kwa mafundisho yako, umetubadilisha, umetutengeneza. Lakini pia muonekano nilionao ni Mama Queen Decoration Beauty Saruni, Vazi Agnesi Mrs. John. Mungu awabariki sana. Wamama, kuna mama amesema kwamba nilimtia moyo. Baba ameondoka duniani, Mama amebaki mlezi wa watoto. Lakini huyu mama tayari na yeye yuko kwenye kesi ya magonjwa. Mmemsikia huyu mama? Nimemtia moyo nikamwambia haitawezekana watoto wako wamekosa baba na wakose mama. Hiyo haiwezekani. Huko mahali hapa CGRA lazima watoto wako wabaki na mama. Wa mama niwaombe Jumanne usibaki kukaa nyumbani. Hebu jumuika na wamama, tujifunze pamoja, tuombe pamoja kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya uzao. Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia katika jina la Yesu. Mimi kwa majina yangu naitwa Rebeka Mwemezi, mtoto aliyefufuriwa na baba mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwaambia kwamba tuna baba mzuri, tuna neema ndani ya Tanzania, tuna neema Afrika, tuna neema Kahama. Zaidi ya yote, nina neema katika familia yangu, uzao wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa sio kwa hasara. Mimi kwa kweli najivunia sana. Tena sasa hivi yani na ujasiri, najiamini na ninajikubali kwa sababu nimezaliwa na baba mzuri. Baba aliye mzuri anamwambukiza mtoto vitu vizuri. Amini, baba aliye jasiri anazaa watoto majasiri, anazaa watoto wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa ni sahihi. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu na ni mzuri. Amenirejeshea vitu vingi. Kwanza kanifufua. Maombi ya Alhamisi ya mikono, nimeombewa mikono yangu baba alivyonigusa tu nikasikia maumivu ndani ya vidole, nikagundua kumbe nilikuwa na tatizo kwenye mikono, nilikuwa nimekufa. Pia